Halo Bwana Nicholas, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Hello. Yes. Salama sana.
Mimi ni Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yes.
Naona umetuma ujumbe na daktari alisema karibu upatwe na depression jamani.
Ni kweli.
I hope uko sawa.
Niko sawa, nang'ang'ana tu.
Unang'ang'ana.
Ndio.
Sasa nini ilifanyika na mke wako jamani?
Ilikuwa na last year but one ambaye niliweza kuanza ile kuwa, yani alibadilika ikawa ni kama na uhusiano nje.
Last year but one, hiyo ni 2015.
Na ndio ya 2015 ndio ile wakati nilianza kushuku, wakati nilimuuliza baada ya kupata SMS kwa simu yake, ndio aliweza kukasirika na akatoka nyumbani akaenda.
Aha. Alitoka nyumbani 2015.
Alitoka last year
2016.
2016, ya.
Alitoka lini, mwezi gani?
Ilikuwa March.
Nini ilifanyika haswa? Ni kwa sababu ya arafa ulisoma ujumbe kwa simu yake
Ndio.
ukapata kwamba ana mchumba ama ana wachumba.
Kulingana na ile arafa ilikuwa ni maneno ya kimapenzi ndio ilifanya nikaweza kushuku.
Okay.
Yeah.
Kisha ukamuuliza.
Nilipomuuliza alikataa, na baadaye baada ya kupata nyingine kumuuliza ndio ile alikasirika alafu akaondoka.
Okay, hii arafa ya pili ilikuwa kutoka kwa same same mtu yule yule ama ni mwingine?
Ilikuwa ni mwingine.
Tena mwingine.
Ndio.
Asalala. Na unasema kwamba mmekaa kwa ndoa katika miaka 8.
Ndio.
Na mna watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili. Sasa hao watoto wako na nani sasa hivi?
Ako na watoto.
Alienda na wao?
Ndio.
Okay, kwa hivyo sasa umeacha na upweke wewe.
Nimewachwa na upweke peke yangu tu.
Do, si rahisi eh?
Ndio.
Na una miaka mingapi?
Niko na miaka 37.
Na mke wako?
Ako na 35.
Okay, na mara ya mwisho mwasiliana naye ilikuwa lini?
Ilikuwa mwaka huu Januari nafikiria, nikikumbuka.
Do, Januari ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hivyo hamjawahi kuzungumza na mke wako tangu Januari?
Nimekuwa nikijaribu kumpigia simu lakini aliniblock kwa simu, kwa hivyo siwezi nikampata.
Oh, aliku blacklist.
Kimtumia SMS hakuna majibu yote.
Na watoto unashughulikia ama hata hamna mawasiliano, hujui wanaendelea vipi?
Hakuna mawasiliano, manake hata simu ambayo nilikuwa nimewanunulia watoto ilizimwa, sasa sijui, sina mawasiliano yoyote.
Okay, basi shikilia hapo. Jina la kwanza la mke wako?
Sijui kama pengine ninaweza banwa ama ninaweza
Okay. Sasa manake nikimuuliza okay, hamna shida, wacha tutaona vile tutazungumza naye. Kwa hivyo usikate simu.
Okay.
Baada ya saa ya habari za saa 2:30 nitakuwa nikija mke wa Nicholas tuone kama tunaweza kumpata ili waweze kuzungumza, na kama inawezekana waombane msamaha, kama itawezekana pia waweze kurudiana, maana hilo ndio lengo la patanisho. Simu inakereza.
Hello?
Pascalia, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Umeamka vizuri lakini?
Nimeamka vizuri.
Mombasa vipi, kwa nyesha ama uko vipi?
Ah?
Mombasa kwa nyesha ama kuna joto tu kama kawaida?
Kuna joto? Mm.
Sasa mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama ushawahi kuisikia Radio Jambo.
Ehe.
Sasa kuna Bwana Nicholas amenipigia simu akasema kwamba anasononeka.
Ehe. Ehe.
Ni mke wake lakini hamjazungumza tangu Januari, kuna matatizo yalitokea katika ndoa.
Mhm.
Na anasema kwamba na wasiwasi angependa labda kama alikukosea kuombe msamaha. Nini ilifanyika Bi Pascalia?
Eh?
Nini ilifanyika katika ndoa yenu jamani?
Hajakuelezea?
Vile amenieleza, ameniambia kwamba mmekaa katika ndoa miaka 8 na kuna siku ameangalia simu yake akapata labda ujumbe kutoka sijui ya ujumbe ya mapenzi ama kitu kama hicho, na wewe ukakasirika basi ukang'atuka.
Hajakwambia vita yote, mambo zenye amefanya?
Yani alikuwa hakuniambia lolote. Mimi ananiambia kwamba ni arafa tu alisoma, basi wewe ukakasirika ukaondoka. Kwani ilikuwa vipi?
Hakuna arafa hata kama kuna arafa alisoma, si arafa ambayo ilinifanya nitoke.
Nini ilifanya ukatoka?
Hajakwambia he has been a violent person.
Yeye hakusema. In fact ana sound kama mungwana sana. Eh? Bwana Nicholas,
Yes.
hebu zungumza kwa sauti. Kumbe wewe jamaa wampiga mke wako ndugu yangu.
Hiyo ilikuja kutokea baada ya hasira,
Ongea kwa sauti ndugu yangu, sikupati vizuri. Weka simu kwenye nanio, kwenye mdomo.
hiyo ilikuwa baada ya kupatwa na ile hasira baada ya kusoma hiyo arafa.
Ulimpiga baada ya kusoma arafa.
Ndio.
Bwana Bi Pascalia, ni kweli? Bwana Nicholas, hebu omba mke wako msamaha, yuko kwenye laini.
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello.
Ndugu yangu, sasa mke wako anasema ulikuwa unamtandika huku niambia hilo jamani, inakuwa ni vigumu sana eh?
Please enter the number you wish to call and
Mbona huku niambia kila kitu? Na unajua kama unataka kusaidiwa Bwana Nicholas. Eh? Unasema kila kitu vile ilivyo. Sasa wewe unaniambia ulisoma ujumbe wa mapenzi mara mbili, mke akatoweka. Hukuniambia ulimpiga. Sasa unaona mke anasema hakukuambia. Eh?
Hiyo ilikuja ikatendeka baada ya ile kuwa na ile hasira, manake hata ndio nilikuwa nikimweleza kwa ile miaka 8 yote tumekaa sijawahi mbona ikaja ikatokea tu wakati huu. Ndio nilikuwa nikimweleza aelewe tu ilikuwa ni ile hasira.
Lakini mbona ulimpiga ndugu yangu?
Ndio nilikuwa nasema ilikuwa ni ile hasira ile
Nazungumza kwa sauti, kwani uko na nini? Hujakunywa breakfast ndugu yangu?
nimekunywa.
Lazima uzungumze, maana sikusikii mimi mwenyewe. Sasa mke wako atakusikia vipi? Na nikupatia fursa uzungumze, unajivuta mpaka time inakwenda ndugu yangu.
Ndio hiyo nilikuwa namueleza. Kwa hiyo miaka 8 yenyewe siishi vizuri, hakuna lolote nimewahi mfanyia. Ni wakati huo tu baada ya kitendo hicho kutokea ndio ile hasira ambayo iliweza kunipanda. Lakini hata hivyo nimerudi kujilaumu mwenyewe, maana sasa mimi ndio naumia kwa ile overreaction ambayo nilikuwa nayo. Ndio maana naomba msamaha angalau niweze kurudi kwa afya yangu ile nzuri, manake saa hizi naumia.
Anyway, subiri kidogo, manake mke wako alikata simu.
Okay.
Manake wewe ulidelay, nikwambia zungumza, oh, ukakaa, nikashangaa sasa kutakuwa vipi hapa ndugu yangu.
Okay.
Wacha nijaribu kumtafuta kama atakubali kuchukua simu basi itakuwa labda hatuwezi tukasaidika. Lakini ndugu yangu, mambo ya kupiga wanawake hata hapa Radio Jambo unajua tunaikemea sana.
Ndio.
Hata kama una hasira gani, ukiwa na hasira sana una take a walk, unatembea nje, unaenda pale, unakaa na rafiki zako labda unatembea tembea, hasira inapungua alafu unarudi. Lakini kumpiga mke kama kuna hasira, unajua waweza hata muua mtu jamani.
Kweli.
Haifai hata kidogo Bwana Nicholas. Na ningeomba uzungumze at least kwa sauti.
Ndio.
Okay, wacha nipige breki kidogo maana yake najaribu kumtafuta mke wako.
Ndio.
Usikate simu baada ya muda usiokuwa mrefu. Tajaribu kuona kama tunaweza nikampata. Unajua Bwana Langat lazima nisaidie saidie hapa manake saa nyingine hii patanisho inakuwa na balaa. Lakini na uhakika kwamba tutafanikiwa.
please enter your complete PIN.
Wacha nijaribu kuongea na Pascalia tena tuone kama wawili hao wanaweza wakazungumza na kisha kusameheana. Halo
Hello.
Bi Pascalia.
Yeah.
Pole sana, simu nafikiri likatika sijui.
Ni mimi nili hang up, I'm sorry, but there is nothing for me to talk.
Okay,
It's okay.
Hutaki kuzungumza naye kabisa?
Nothing, nothing, nothing at all. Nothing.
Lakini unaweza tuelezea tu at least.
Just respect my decision. There's nothing for us to talk.
I won't
There's nothing for me to explain. This is on air.
You won't talk to him.
Let's just keep the whole story there.
Hautazungumza na yeye. Mimi tu niambie labda nini ilitokea, kwa sababu nikipata story kupande.
Sitaki kujiexpress in media. Sitaki anything. I do not want anything. I just want my decision to be respected. Ibaki hivyo venye iko. Ni sawa?
Okay, haya, na respect decision yako Bi Pascalia.
Tafadhali naomba. I do not want to share anything, and I do not want to talk, and I do not want to say anything.
Any possibility of you coming back together?
Never.
It's over, it's over.
Yes, it's over. And never, never.
Okay, I respect your decision, Pascalia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Nicholas,
Naam.
umemsikia mke wako akizungumza?
Sijasikia.
Please enter the number you wish to call.
Haukumsikia?
Key.
Amesema
Ndio.
hataki habari zako, hataki kabisa kusikia habari zako tena. Kwa hivyo anasema kwamba hii ni kama ndoa imeshavunjika kabisa. Maana nimemwambia at least aniambie sababu, akasema lazima ni respect decision yake. Anasema kwamba ulimkasirisha sana, kwa hivyo yeye hataki chochote kukuhusu. Nicholas, wasemaje?
Sijui hata nitasemaje.
Kwani hii ndoa yenu ulikuwa ushamlipia mahari?
Yeah. Sikuwa nimelipa.
Kwa hivyo hata watu wa kwao hawakujua ama wanakujua.
Nijua, lakini sikuwa nimepeleka mahali.
Sasa itakuwaje ndugu yangu?
I'm just confused.
Hauna ndugu, una dada, una marafiki ambao unaweza zungumza nao ndugu yangu?
Niko nao, nimejaribu kuongea nao, waongee naye, lakini hakuna yule ambaye anataka kusikiza.
Mi ushauri wangu ningekupatia hivi bwana Nicholas.
Ndio.
Haya ni maisha.
Naam.
Wewe si wa kwanza,
Naam.
wewe si wa mwisho.
Naam.
Na wewe ni mwanaume, jikakamue, kwa sababu vile ninavyosikia hali yako na vile daktari alikwambia kwamba utapatwa na depression, hautajisaidia duniani.
Naam.
Lazima uwe mkakamavu, manake maisha ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Ni sawa ndugu yangu?
Kweli.
Yeah, you have to pick yourself up and try to live life, kwa sababu that is part of life. Lakini sasa vile nakusikia ndugu yangu, yani umesononeka vibaya sana mpaka ni kama yani waumwa ama ni nini sasa hivi?
Na nimekuwa confused.
Umekuwa confused. We ni firstborn kwa familia yako ama ni lastborn?
Last born.
Lastborn. Na kwani kaka zako hawezi kukushauri wakakusaidia kutatua hili swala?
Wamejaribu lakini imewashinda pia.
Haujawahi kuenda kwa kina huyu mrembo kwa bibi yako?
Nishawahi enda huko.
Ikawaje?
Familia yake pia walinieleza ati wao waweze wakasaidia, ni sisi wawili ndio tunaweza tukaweza kutatua mambo yetu.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo wewe bado unashuku labda kuna ule mpango wa kando ambayo ulipata ile arafa labda amemnyakua ama ni vipi?
Sasa ikiwa amesema hivyo, pengine basi wako naye, manake hata shule watoto waliwabadilisha na ikawa sasa hataki tena school fees ya watoto, so sijui mahali anatoa school fees, na mimi nilikuwa najua hafanyi kazi.
Okay, kwa hivyo watoto wamebadilishwa shule na school fees yako pia si wewe unalipa, yeye ndio analipia.
Sijui sasa nani anawalipia, manake hakutaka mambo ya school fees tena.
Anyway, bwana Nicholas, mi advice yangu ya mwisho ndakwambia jikakamue kama mwanamume.
Naam. Naam.
Kwa sababu mambo tunapitia masaibu mengi sana katika ndoa, lakini kama hauna ule moyo, Inakuwa basi inakutatiza sana. Kwa hivyo, lakini ningependa kufungua laini zangu kwa sababu wanajambo wengine labda pia wamefika katika hii shughuli na inakuwa labda ni tatizo. Lakini wafanya kazi, una kazi?
Na kazi.
Kama una kazi ndugu yangu, nafikiri unafaa kujingatua maishani mwako uendelee na maisha, kwa sababu kama ulikuwa hujamlipia mahari, ndio mke wako wa miaka 8 na amesema katakata kwamba hakutaki, nafikiri anza kufikiria mambo mengine, isikugadhabishe hivyo sana.
Naam.
Sawa sawa ndugu yangu.
Ni kweli, lakini situation mpaka imeniaffect hata kazini
Sasa unaona ukipoteza, hebu niambie bwana Richard, hebu niambie ukipoteza kazi itakuwaje sasa?
na watoto.
Si itakuwa even worse.
Ndio.
Kwa hivyo lazima ujue kwamba kuna kazi, kuna ndoa, kuna mambo mengine katika maisha na lazima uwe na balance. Lakini kwa maelezo zaidi lata wanajambo wataweza kupatia ushauri, manake kuna wengine wamepitia haya matatizo na wanaweza labda kukusaidia. Sawa sawa.
Sawa.
Okay ndugu yangu, na uwe na siku njema.
Patanishwa tunaleta.